Kwa kweli sisi tumejisikia vizuri sana, mimi na baba yake. Baba yake ni yuko mgonjwa amelala, lakini mimi nimefika kama mama yake. Tulipopata hizo taarifa tulimshukuru Mungu kwanza, lakini pia tumemshukuru sana Rais kwa kuona jitihada za binti yetu. Kwa kweli binti yetu ni mtu mmoja ambaye sisi ametupa faraja sana katika familia. Tangu alipoanza shule ameonyesha mwenendo wa kupenda jamii, kupenda kufanya kazi na watu, na tulijua tu siku moja labda ipo siku Mungu atamweka katika mahali ambapo anaweza kufanya kazi na watu.
Okay, na kwa kukua kwake ulisha kumuona ni matamanio yake kuja kuwa kiongozi au alikuwa anapenda mambo mengine kama urembo tulivyokuwa tukiona?
Sasa yale unajua ni nani, ni vitu ambavyo kila mtu anapita njia. Umeona? Ndio maana sisi alipoingia kule hatukuwa na wasiwasi wowote. Kwa hiyo alipoingia kule hatukuwa na wasiwasi wowote, na alipotoka kule, kwa sababu tulijua kabisa ni kwamba yeye ni mtu mmoja anayefanya kazi na watu na kitu anachokifanya, kwa sababu hata anapokuwa shuleni maendeleo yake ya shule yalikuwa sio mabaya, yalikuwa ni mazuri, ni super. Kwa hiyo hatukuwa na nani na matatizo.
Okay, kuna kipindi alikuwa na nafasi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, baadaye akatolewa. Alivyotolewa pale, mama, kama wewe ulivyoipata ile taarifa ulijisikiaje?
Sisi tulisema kwamba kama nani, ni kitu cha kawaida. Unapokuwa katika nafasi fulani unaweza kuwa unaendelea, unaweza ukaenda kushoto, ukaenda kulia. Tukasema wala hiyo wala isikupe shida. Tulikuwa naye nani mwanetu Jokate, tukamwambia wala usipate tabu, kwa sababu kazi yako inajulikana na watu wataiona.
Okay.
Siku moja, siku itafika, utapata mahali ambapo unastahili kuwepo.
Au kwa sababu alikuwa anafahamu atakuja kupata nafasi hii ndio maana akanyamaza kimya kutaka kuongea.
Hakuna mtu anayefahamu njia ya huko mbele iko, ni Mungu peke yake. Kwa hiyo na sisi kila siku tumekuwa ni watu tunamwekea Mungu kila kitu.
Sawa, umezungumza swala la babake kuugua na umwa nini baba?
Alipata stroke.
Okay, kwa pole sana. Ni kwa muda gani?
Ni muda mrefu tangu 2013.
Okay, lakini hizi taarifa amezisikia za mwanaye.
Amezisikia na yeye tumemwacha huko nyumbani, amesema nyie nendeni.
Okay. Unawaambia nini sasa wakazi wa Kisarawe kuhusu mtoto wako sasa anaenda kuwa mkuu?
Na ninachoweza kuhakikisha ni kwamba wamepata jembe. Ataenda kuwafanyizia kazi.
Okay.
Ni mtu mmoja anayefanya kazi na kila mtu, wala hachagui.